Baada ya kushuka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia sahaba wake Abu Musa akamwambia, hum qaumu hadha, hao watu ambao watatokea Allah kuwapenda watu hao na hao watu wakampenda Allah, watatoka katika kizazi cha huyu. Na hatimaye mjukuu wa saba akaja akazaliwa mcha Mungu msomi anaitwa Abul Hasan al-Ash'ari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nilokuwepo mbele yenu ni Abdul Karim Salum Kitwana katika channel yetu ya Sauti ya Haki, na leo tutazungumzia juu ya mada ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Jina hili limepatikana vipi na ni akina nani ambao wanastahiki kuitwa Ahlus Sunna wal Jamaa? Turudi nyuma kidogo katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna ya jina hili lilivyopatikana ni kwa sababu ya hadithi ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea Ibn Majah, ambayo imesema alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidina min ba'di, jilazimisheni na sunna zangu na mienendo ya makhalifa baada yangu. Kwa hiyo hapa likapatikana jina hili la Ahlu Sunna, kwamba kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda na anataka umma wake ujifananishe na kufuata sunna zake. Sasa na kwenye neno la pili la aljamaa likapatikana wapi? Likapatikana katika hadithi aliyokuja kuipokea Imamu Tirmidhi iliyokuja kusema inna Allaha la yajma'u ummati ala dalala, hakika Allah hawakusanyi umma wake katika upotovu. Akamalizia kusema wayadullahi ma'al jamaa, na yeye Allah yuko pamoja na kundi la watu wengi waliokuwepo katika haki miongoni mwa maulama. Hapa likachukuliwa jina la aljamaa, ikawa kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda umma wake wawe katika watu wenye kufata sunna zake na wawe pamoja katika haki na mshikamano katika mambo ya kheri. Kwa hiyo Ahlu Sunna wal Jamaa ikatolewa katika hadithi hizi na nyingine ambazo zinaashiria maneno kama haya. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, lilikuwepo kundi hili na jina hili la Ahlu Sunna wal Jamaa? Lilikuwepo, lakini kwa vitendo, si kwa maneno. Kwa nini lilikuwa halipo kwa maneno? Kwa sababu kulikuwa hakuna haja ya kuitwa Ahlu Sunna wal Jamaa kutokana na masahaba wenyewe walikuwa bega kwa bega na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, katika vitendo vyake, kulikuwa hakuna haja. Na vile vile sababu ya pili, kulikuwa bado hakujatokea hitilafu za makundi tofauti ya watu katika Waislamu ya kuanzisha makundi ya itikadi ambazo zinapingana na itikadi za masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itikadi hizi zikaja kutokea utofauti wake na makundi haya yakaja kutokea pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Baada yake katika uongozi wa Khalifa Ali ibn Abi Talib, wakatokea kumpinga khalifa huyu na kundi lile likajiita Al-Khawarij, wenye kumpinga Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo pakatokea mtafaruku wa kwamba wengine hawapendezwi na uongozi wa Sayyidina Ali, na hapa sasa ndipo wakaanzisha itikadi ambayo inaenda tofauti na ya Ali, ambayo inatoka silsila moja kwa moja kwa masahaba na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kilichotokea, Sayyidina Ali akajaribu kupambana nao, lakini siku hadi siku zilivyokuwa zinasonga mbele yakawa yanaibuka makundi mengine, hasa ilipofika katika karne ya pili likazuka na jingine ambao walikuwa ni Mu'tazila. Hawa Mu'tazila wao walifanya kazi nzuri katika Uislamu, lakini shida iliyokuja kutokea katika itikadi ya Allah subhana, wakawa wao wanatanguliza zaidi kutafsiri aya za Allah zinazomhusu yeye, Wanatanguliza akili zao hata katika hoja, wanatanguliza akili tofauti na za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikabidi Allah subhanahu wa ta'ala alete baadhi ya waumini wake na viumbe wake wasomi watakaokuja kupambana na hawa kuweka sawa katika itikadi. Miongoni mwa hao alikuwemo al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Alipambana nao sana watu hawa, kundi la Mu'tazila ambao wanatanguliza akili zao katika kutafsiri aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kufika katika karne ya pili kwa ya tatu, zikaendelea kuibuka makundi yakiwemo ya watu ambao wanamtia viungo Allah kwa majina wanaitwa Mujassima, wakatokea wengine Mashia, wakatokea na wengine vile vile. Sasa hapo katika ukoo wa sahaba mmoja wa Abu Musa akatokea kuzaliwa mjukuu wake wa saba anaitwa Abul Hasan al-Ash'ari. Huyu Abu Hasan al-Ash'ari ni katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwabashiria kwamba watakuwa miongoni mwa watu wenye kumpenda Allah na Allah atakuwa mwenye kumpenda na kila ambayo watawafuata. Ilipokuja kushuka aya katika Suratul Maida aya ya 54 kama sikosei, ilipokuja kusema fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah subhana atawaleta watu ambao Allah atawapenda watu hao na Allah na wale watu vile vile watampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kushuka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia sahaba wake Abu Musa akamwambia, hum qaumu hadha, hao watu ambao watatokea Allah kuwapenda watu hao na hao watu wakampenda Allah watatoka katika kizazi cha huyu. Na hatimaye mjukuu wa saba akaja akazaliwa mcha Mungu msomi anaitwa Abul Hasan al-Ash'ari. Bwana huyu ndiyo ambaye alikuja kuhuisha hili jina la Ahlus Sunna wal Jamaa ili kutofautisha makundi haya yote yanayoendelea kuibuka, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kusema katika hadithi vile vile aliyoipokea al-Imam Ibn Majah kwamba sataftariqu ummati ala 73 firqa, umma wangu yatakuja kutokea makundi mengi, yatakuja kufika idadi ya 73, lakini kulluha fi nar, makundi haya yote yataingia motoni, illa wahid, isipokuwa moja tu. Ikabidi qila, akaulizwa Mtume, lipi hilo? Akasema firqatun najia, hili ndiyo kundi ambalo litakuwa limeongoka. Kundi hili itakuwa ni kundi lililoongoka kwa sababu ya aqida ambayo imetoka moja kwa moja kwa Mtume na masahaba zake kuja chini. Sasa aqida hii alikuja akaihuisha kwa kuipa jina, kulihuisha jina la Ahlus Sunna huyu Imamu Abul Hasan al-Ash'ari kwa ajili ya kuikinga isije ikaharibiwa, na ili watu wapate wafahamu kwamba hii ndio aqida sahihi iliyotoka na sio aqida zile za kumtia Mungu viungo na vitu kama hivyo. Abul Hasan al-Ash'ari alizaliwa katika karne ya tatu, lakini katika mji wa Iraq, katika nchi ya Iraq, mji wa Basra, katika miaka ya 260. Lakini wakati huo huo alizaliwa imamu mwingine Maturidi ambaye alizaliwa katika mji mwingine mbali na huo unaoitwa mji wa Maturidi au Samarkandi, ambapo kwa sasa hivi mji huo unatambulikana kwa jina la Uzbekistan. Lakini kitu kilichokuja kuwastaajabisha wengi walokuja baada ya wazuoni wawili hawa ni kwamba akida zao ni zenye kufanana kwa asilimia kubwa, isipokuwa kwa mambo machache tu ambayo hayaharibu kitu katika akida zao, lakini inatuonesha kwamba akida ni uwanja mkubwa na elimu ya Allah ni elimu kubwa sana. Kwa hiyo Imamu al-Ash'ari ni katika wanazuoni wa kwanza walikuja kuasisi elimu ya aqida kwa kuitungia vitabu, kuwaregeza wale ambao aqida yao si aqida ya masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na vile vile alitanguliwa na maimamu walikuja kuasisi fani ya fiqhi akiwemo al-Imamu Abu Hanifa, na vile vile usul fiqhi akiwepo Imamu Shafi'i, lakini na yeye Imamu al-Ash'ari akawa ni wa kwanza kuja kuasisi kwa kuandika vitabu vya aqida. Sasa tulijua vipi sisi kwamba aqida ya imamu huyu Al-Ash'ari na Maturidi inarudi moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulijua kwa sababu ya kuthibitishiwa na maimamu wakubwa waliokuja baada yao kwa karne zile za karibu na za baadaye. Lakini tukianza karne tatu bora, ambaye tunampata al-Imamu Tahawi, Abu Jaafar Tahawi alizaliwa karne ya tatu, ana kitabu chake maarufu kinachoitwa Aqidatu Tahawi. Humo ndani yake sasa tunapata kuona kumbe hawa aqida yao inarudi moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo wa kitabu hicho utakuta anaeleza, anasema hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa. Huu ni utajo maalumu ambapo ndani yake tutakuja kuelezea vizuri watu ambao ndio wa ahlu sunna wal jamaa ala madhhabi fuqaha ilmilla, kwa madhhabi ya wanazuoni wa Kiislamu. Anaanza kumtaja Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit al-Kufi na wanafunzi wake wawili ambao wa kwanza ni Abi Yusuf Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari na wa pili ni Abi Abdillah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Hapa sasa tumepata kuona kwamba Abi Hanifa kumbe yeye aqida yake ilikuwa ni ya ahli sunna wal jamaa. Nataka nikudokeze kitu kwamba al-Imamu al-Maturidi ni katika wafuasi wa Abi Hanifa kiaqida. Sasa tukitoka kwa Imamu Jaafar al-Tahawi, njoo kwa Imamu Tajuddin Subki. Tajuddin Subki ametaja katika kitabu chake cha Tabaqatu Shafi'iyyatul Kubra juzuu ya 3 ukurasa 373 77 akisema ma tadhammanathu aqidatu Tahawi huwa ma ya'taqiduhu al-Ash'ari la yukhalifuhu illa fi thalathi masail. Yale ambayo yalikusanywa katika aqida ya Tahawi ndiyo aqida ile ile ya Imamu al-Ash'ari, wala haipingani isipokuwa kwa masala matatu tu. Ingawa kuna wanazuoni wengine wamekuja kuongeza wakasema ni zaidi ya masala matatu, lakini hayaharibu kitu. Tunarudi pale pale kwamba aqida ya al-Ash'ari ndiyo aqida ya ahli sunna na ndiyo aqida ya al-Imamu Tahawi vile vile. Tukija katika al-Imamu Murtadha Zabidi katika kitabu chake cha Ithafu Sadatul Muttaqina bisharhi Ihya'i Ulumuddin juzuu ya pili ukurasa wa 6 anasema idha utliqa ahlu sunnati wal jamaa, itakapotajwa kwamba watu wa ahlu sunna wal jamaa, falmuradu bihim, wanaokusudiwa ni akina nani? Al-Ash'ari wal Maturidia, ni al-Ash'ari na Maturidi. Kwa hiyo katika ukurasa wa 86 katika kitabu hicho hicho akaongezea akasema walmuradu bi ahli sunnati humul firaqul arba'a, wanaokusudiwa watu wa ahlu sunna ni makundi manne. Kundi la kwanza almuhadithuna, na kundi la pili ni sufia, na kundi la tatu ni al-ashaira, na kundi la nne ni maturidia. Tukatoka katika Murtadha Zabidi, njoo katika kitabu cha Lawami al-Anwari al-Bahiyya cha al-Imamu Safarini al-Hanbali, ambapo yeye sasa anakuja kututajia ahlu sunna ni makundi matatu. Anasema ahlu sunnati wal jamaa thalathu firaqin, ahlu sunna wal jamaa ni makundi matatu. La kwanza al-athariya, la pili ni al-ash'ariya, na tatu ni maturidia. Tunarudi katika kauli zile zile ambazo walitangulia. Sasa athariya imamu wao ni Ahmad ibn Hanbal, na al-ash'ariya imamu wao ni Abul Hasan al-Ash'ari, na maturidia imamu wao ni Abu Mansur al-Maturidi. Ndugu Muislamu, insha Allahu taala kipindi kinachokuja nitakuja nikuletee maimamu wa fani mbalimbali ambao aqida zao hao maimamu ni aqida hii moja ya Ahlus Sunna wal Jamaa, aqida ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Usikose kipindi hicho, na insha Allahu taala nitakuleteni siku za karibuni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.